Kwako, maana kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna ukombozi, kwako kuna tumaini, kwako kuna kuvuka, kwako kuna ushindi. Ndio maana nasi asubuhi ya leo tuko mahali hapa Bwana, tunakuamini wewe Bwana, tunakuamini wewe Bwana, maana wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunanyenyekea mbele zako, tunasema asante, tunasema asante, maana Bwana mambo yote yanapita, lakini neno lako litasimama, neno lako litasimama. Hata hii korona itapita, lakini neno lako litasimama. Tabu na ziki itapita, lakini neno lako litasimama. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, na zaidi ya yote hakuna ambacho kitatutenga na upendo wako, wala si ziki, wala si njaa, wala si korona, wala si chochote. Bwana, hakuna cha kututenga na upendo wako, maana wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni msaada wetu, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Basi tutaenda kufungua nani kitabu cha Hosea, Hosea ile sura ya 6, tunapoendeleza maombi yetu haya ya asubuhi wiki hii. Tumekuwa na neno ambalo linasema vitu vyote vinapita, lakini neno litasimama. Amina. Ukisoma Hosea ile 6 mstari wa kwanza, maandiko ya Mungu yanasema njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atafufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Mstari ule wa tatu, nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya uvuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko ya asubuhi ya leo yanasema njooni tumrudie Bwana. Mungu ameachia neema ya kila Watanzania, Afrika, sisi watu wa St. James kumrudia Bwana. Kipindi hichi Mungu amehitaji sisi tumrudie Bwana. Wakati mwingine misukosuko inapokuja katikati ya nchi, katikati ya familia, katikati ya mtu mmoja mmoja, ni katika hali ya kuturejesha kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu amehitaji sisi tumrudie. Maandiko ya Mungu yanasema njooni tumrudie Bwana. Na ndio maana tulikuwa tuna maombi ya siku 3 ya kumrudia Bwana wiki iliyopita kama taifa. Najua kila mtu mmoja mmoja amekuwa na maombi ya kumrudia Bwana. Kipindi hichi Mungu anatuhitaji sisi tumrudie yeye. Anahitaji kila mtu amrudie yeye. Kila mtu angalie njia zake. Kipindi ambacho yamkini dunia imetayarika, hali sio nzuri, watu wanalalamika, lakini ndio kipindi kizuri cha kumrudia Bwana. Kwa hiyo maandiko asubuhi ya leo yanasema njooni tumrudie Bwana. Kwa hiyo yamkini kuna mahali unapitia, ni wakati wa kumrudia Bwana. Kila mmoja wetu angalia maisha anayoishi. Je, ni maisha yanayompendeza Mungu? Je, ni maisha ambayo Yesu Kristo akirudi leo atakuchukua kwenda mbinguni pamoja naye? Kwa hiyo ni kipindi cha kumrudia Bwana, ni kipindi cha kumrudia Bwana. Ndio maana tumesema mambo yote yanapita, lakini neno la Bwana lazima lisimame. Lakini ingine anasema maana yeye amelalua, yeye amelalua. Bwana yuko katika harakati za kulalua. Wale ambao hawataki kumrudia Bwana, anasema yeye amelalua. Bwana hakika amelalua uchumi wa mataifa makubwa, amelalua uchumi wa mataifa madogo, amelalua uchumi wa watu wenye utajiri mwingi, Amerarua uchumi wa watu ambao wana uchumi mdogo, kila mmoja Bwana amerarua. Lakini katika harakati ya kurarua ni kwamba anahitaji watu wamrudie Bwana. Bwana anahitaji sisi tumrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hofu imetawanyika kila mahali, hofu, mashaka yako kwa kila mtu. Hiyo ni hali ya kuraruliwa. Watu wengi wameraruliwa, wa maofisa, mawaziri, wabunge, watu wote wameraruliwa. Kwa hiyo kumekuwa na hofu, lakini hiyo yote ni kwa sababu Bwana anahitaji watu wamrudie. Bwana anatuhitaji sisi tumrudie. Bwana anakuhitaji wewe umrudie. Hiki kipindi si kipindi cha kufanya moyo wako uwe mgumu, kwa sababu Bwana anahitaji kutumrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya mioyo kuwa migumu, hakuna haja ya kuishi maisha yale ya mazoea. Hiki si kipindi cha kuishi maisha ya mazoea, ni kipindi cha kumrudia Bwana. Bwana anakuhitaji umrudie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mbele anasema yeye atatuponya. Kwa hiyo tutapomrudia Bwana, yeye atatuponya. Bwana yuko tayari kukuponya. Bwana yuko tayari kuponya kazi yako. Bwana yuko tayari kuponya familia yako. Bwana yuko tayari kuponya ndoa yako. Bwana yuko tayari kuponya biashara ile ambayo unafikiri inaenda kufa, kwamba haiendi tena, lakini Bwana yeye yuko tayari kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuponya, lakini kikubwa nataka sisi tumrudie, na tutapomrudia yeye atatuponya. Na hata asubuhi ya leo Bwana atatuponya, na anasema yeye amepiga na yeye atafunga jeraha zetu. Kipindi hichi kuna majeraha mengi sana kwenye maisha yetu. Kipindi hiki kuna watu wanapitia kwenye majeraha mengi sana. Kwa hiyo Bwana tunapomrejea yeye, Bwana anasema atafunga majeraha. Yamkini huko na majeraha mengi sana, majeraha ya hasara, majeraha ya maumivu kwenye ndoa, majeraha ya maumivu kwenye familia, majeraha ya maumivu ya magonjwa. Lakini yeye anaija anasema kwamba atafunga majeraha. Majeraha yote unayopitia Bwana anakuahidi atayafunga, haijalishi majeraha ya namna gani, lakini yeye anasema atafunga majeraha yako, atafunga majeraha yako, atafunga majeraha yako, majeraha ya aina yoyote ambayo umeyapitia kwa muda mrefu, yeye yuko tayari kuyafunga majeraha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama asubuhi ya leo uko na majeraha, Bwana anaenda kuyafunga. Bwana anaenda kuyafunga. Maana umeamua moyoni mwako, Bwana ninakurejea wewe Bwana, naye ataenda kuyafunga. Kwa hiyo naomba tusimame ili tuende kwenye maombi asubuhi ya leo. Maombi kwanza, jitahidi kumwambia Bwana ninakurejea wewe, na unapomrejea Bwana, basi yeye anasema kwamba atatuponya, atatuponya. Kuna watu asubuhi ya leo mahali hapa wataponywa. Kuna watu yamkini wanatufuatilia huko kwingine, wataponya, wataponywa, maana Bwana ni mwaminifu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, nimesikia neno lako Bwana, nimeamua asubuhi ya leo kurejea kwako Bwana. Bwana Yesu, ninaomba ukaniponye, ninaomba ukanisamehe,